Ambayo ni kubwa zaidi, bajeti ya trilioni 3.6, bajeti ambayo inajiri wakati ambapo deni la kitaifa linaendelea kukua kila uchao na pato la nchi likiwa limepigika pakubwa kutokana na janga la korona. Awali kulikuwepo na baadhi ya wabunge waliohisi kwamba bajeti hii haistahili kusomwa wakati ambapo bado hawajapata pesa za ustawi wa maeneo bunge almaarufu CDF, wakiongozwa na mbunge wa Aldai Cornelius Serem, ambaye alisema kuwa bajeti ama wataweza kutatiza vikao hivi iwapo hawatakuwa wamepokea huu mgao kuhusiana na fedha za maeneo bunge na ambazo wanatumia kwa namna moja au nyingine ili kuweza kustawisha maeneo bunge sawa na kulipa karo, na ikizingatiwa matamshi yake waziri wa elimu ambaye ni Profesa George Magoha kuhusiana na wazazi kulipa karo, lakini alicho niarifu asubuhi ya leo ni kwamba mambo huenda yamenyoka na dakika kidogo zijazo huenda wakapokea fedha zao, lakini hili ni lile ambalo nimesikia kwa sasa. Niruhusu nizungumze naye moja kwa moja kuhusiana na matarajio yake siku hii ya leo. Asante sana mheshimiwa kuzungumza nami. Ninaelewa kwamba ulikuwa mmoja wa wale wabunge waliosema kwamba bajeti haitasomwa kama hamjapokea fedha zenu za maeneo bunge.
Ni vizuri kusema si pesa zetu, ni pesa za raia ambao serikali ilikosa kutupatia, ndio tupatie wanafunzi kwenda shule, hasa pesa za bursary. Yapo juzi waziri wa elimu Profesa Magoha alisema kwamba aliambia walimu wakuu wa shule kwamba wanafunzi ambao hawajalipa karo la shule wafukuzwe shuleni. Na serikali hii bado hajapeana pesa ya wanafunzi ya bursaries ambayo inafanya wanafunzi wapate nafasi kurudi shuleni. Ndio ndipo tukasema kama serikali haiwezi kusikia maslahi ya mtu maskini, mtoto ya maskini ambaye anakosa kwenda shule, anaambia mwalimu mkuu afukuzwe, lazima naye hatuwezi kuruhusu kwa hii bunge ya raia na kuongelea maneno ya bajeti ya mwaka ujao. So it was our feeling kwamba lazima serikali asikize maslahi na malilio ya raia, hasa yule mtu wa chini sana kimaisha. So tuliamua kwamba lazima hiyo pesa tupewe kwanza, ndio ndipo mkutano wa leo iendelee. Na mimi nafurahi nikiongeza hizi serikali ametoa zaidi ya bilioni 4 na ameahidi kwamba kwa between today and Monday atakuwa tumetupatia another bilioni 3, na hiyo ina pesa ambayo inatosha wanafunzi kwenda shuleni, na ile ingine ambayo inabakia amesema by tarehe 15 atakuwa amemaliza kulipia constituencies hiyo pesa ambayo wako nayo. Lakini kwa budget ya leo tuko na matarajio makuu hasa vile sheria serikali atakuzia atafanya nini ndio tu uchumi ya Kenya ipate kuendelea. Kwa maana shida kubwa ambayo tuko nayo sahi, kila mtu hana pesa. Hata tukisoma bajeti tuko na pesa, kwa sababu changa kubwa ni kwamba pesa ambao tunairokota tunalipia deni. Na hiyo deni ni deni ya nje, si deni ambayo ya watu ambao wakabaki hapa nyumbani. So hakuna haja tufanye biashara na ile pesa ambayo tunatoa kama kodi inarudi kulipiwa watu wa China. Tunataka serikali naye alipe pending bills ya wa Kenya ambao wamefanya kazi na serikali hii ama serikali za kaunti watu, kwa maana hao ni wa Kenya. Wengine wametumia pesa yao, wengine wamepata loan kutoka banks ya kufanyia biashara na serikali, na serikali anang'ang'ana kulipa wa China na kuacha wa Kenya. So tunasema I hope that waziri atakuzia na kuhakikisha kwamba Wakenya ambao wamefanya kazi na serikali ya Kenya walipwe kwanza. Yes.
Asante sana kunipa nafasi kuzungumza kuhusiana na hilo. Asante sana. Huyo amekuwa mbunge Cornelius Serem kutoka kule Aldai, ambaye furaha yake ni kwamba bajeti hii imekuja wakati ambapo pesa za CDF zimeweza kutolewa. Bali na hilo ni kwamba bunge hili likiwa linaandaa kikao hicho cha kusomewa bajeti, kinyume na ilivyo siku za awali, hata kama mabunge yote mawili yataketi katika bunge la kitaifa lililo nyuma yangu, ni kwamba wataketi wachache tu, hawataketi wote kwa pamoja, ikizingatiwa kuwa lazima wazingatie Yale maswala ya COVID-19. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo tutakuwa tukifuatilia kwa kina kuona wengi wa hawa ambao wanasomewa bajeti matarajio yao ni yepi, ikizingatiwa kuwa Wizara ya Elimu vile vile imepata mgao wa juu na Wizara ya Elimu, mbinu na miundo misingi miongoni mwa sekta nyingine ambazo zitafaidi pakubwa kutokana na bajeti hii. Kwa sasa niruhusu nirejee kwako studioni, ila tutazidi kuzungumza.
Asante sana mwenzangu Elizabeth Mutuku, moja kwa moja kutoka majengo ya Bunge. Mtazamaji, tunafuatilia bajeti ya mwaka 2021/2022 ambayo itakuwa ikisomwa rasmi na Waziri wa Fedha Ukur Yatani. Kwa sasa tuelekee katika kaunti ya Mombasa ambapo mchamko wa janga la virusi vya korona umeathiri shughuli za utalii katika kaunti za Pwani ambazo hutegemea sana utalii. Na je, wananchi wa kaunti hizo wana matarajio yepi ya bajeti katika shughuli za utalii kaunti hizo? Mwanahabari wetu Mariam Mwacharo anatangamana na wananchi wa kaunti hiyo ya Mombasa, na sasa tunaungana naye moja kwa moja. Mariam, wananchi wa Mombasa wana matarajio yepi kuhusiana na bajeti ya mwaka huu?
Kutoka studio zetu za Nairobi. Bila shaka umeweza kusema ukweli kwamba kaunti ya Mombasa imeathirika pakubwa, hususan ikizingatiwa kwamba inategemea pakubwa utalii. Na hivi leo nimeweza kuzunguka baadhi ya sehemu tukazungumza na wafanyabiashara na pia vile vile tumeweza kusimama maeneo haya kuweza kuzungumza na wananchi wa kawaida ambao pia wengi huweza kufanya kazi kwa pamoja na sekta hizo za utalii, sekta ya vile vile afya na sekta tofauti tofauti za biashara na vile vile tu viinua mgongo humu humu nchini kuhusiana na swala zima la bajeti ya mwaka 2021/2022 ambayo hapo